Upande wa magharibi chini ya TV ni jukwaa letu maalumu ambalo Simba tumelichukua kwa ajili ya kuweka kikundi chetu cha hamasa. Kwa hiyo yule yote ambaye anahitaji kuwa anamzuka, ana vibe, ana shangwe, hataki kupoa, hataki kulua, basi anataka kushangilia mwanzo mwisho, na jukwaa letu linaitwa Mwanzo Mwisho au Mwamwi, nyuma ya goli. Kwa hiyo tunakutana pale matawi yote, makundi yote ya Simba ambayo huwa anashangilia uwanjani, tunakaa sehemu moja, tunaimba wimbo mmoja, tunashangilia pamoja. Lakini kama hauna tawi, hauna kundi, na wewe ni mtu wa kujichanganya, karibu sana pale. Tiketi yake pale ni shilingi 3,000. Kwa hiyo chukua tiketi yako tukutane pale. Lakini kama afya yako ni goigoi, usije hapo. Hatualiki wagonjwa. Hapo ni sehemu maalum kwa ajili ya kuimba na kushangilia muda wote. Na tarehe 7 ya mwezi huu wa 3, niseme tu ya kwamba kikundi chetu cha Mwanzo Mwisho hakitakaa kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu hiyo mechi itakuwa na magoli ya kutosha.
Oyo, mikofi mingi, mikofi mingi.
Jezi zetu kwa ajili ya kuvaa siku hiyo ni mbili, ni nyekundu na nyeupe.
Toroka uje nyumbani kumenoga.
Kwa hiyo mstari mmoja wa watu 50 utakuwa na jezi nyekundu, mstari wa pili wa watu 50 itakuwa jezi nyeupe, mstari wa tatu itakuwa ni jezi nyekundu, na mstari wa mwisho utakuwa ni jezi nyeupe. Waige na hii.
Umesahau msemaji moja. Ahmed, umesahau moja. Na wale wenye jezi za bluu watalizunguka sasa zile jezi zetu nyeupe na nyekundu. Tunatengeneza bonge la kitu taifa.
Asante.
Piga makofi kwake.
Kwa hiyo ndugu zanguni, niwapongeze. Kuna watu hapo wameniambia wametoka Tabora, wamekuja kwa ajili ya hii mechi. Karibuni sana. Wako wapi? Anza katika mtu wa Dar es Salaam.
Tabora,
Hii nchi ilivyokuwa na wahuni wengi.
Simiyu, yupo Simiyu, sogea pale.
Shinyanga.
Amekuja kwenye mechi katoka Simiyu.
Umetoka wapi? Simiyu Bariadi eh? Karibu sana. Kwa hiyo watu wameshaanza kuwasili hiyo Simiyu mbali kweli kweli, lakini kuna wa Tabora, kuna wa Kigoma, na kesho tutawapokea wengine kutoka maeneo mbalimbali. Lengo letu ni moja tu, Benjamin Mkapa ifurike, na baada hapo twende tukampelekee mtu pumzi ya moto. Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Sasa tumebakisha matukio mawili, nusu fainali na fainali, na baada hapo tunakwenda kula muziki, maisha yaendelee. Wana Simba, wana Simba, wana Simba. Moja la mwisho, moja la mwisho. Wote namfahamu moja kati ya mdau mkubwa wa Simba Sports Club, anaitwa Lampard Electronics, ambaye duka lake lipo Kariakoo Msimbazi pale kwenye jengo letu. Tarehe 8 mwezi wa 3 ni siku ya wanawake duniani. Lampard kwa kutambua na kuthamini umuhimu na mchango mkubwa wa kina mama kwenye maendeleo ya nchi yetu na mchango mkubwa wa kina mama kwenye maendeleo ya Simba Sports Club, ametoa zawadi ya tiketi 300 kwa kina mama.
Makofi kwake Lampard. Wakina mama, mbona mpigi vigelegele au vipi? Ah, mnatupokea bwana. Wakina mama mpo? Sijasikia maneno. Wakina mama mpo? Wageni migelegele tuone. Wa mzigo wa mbea tu.
Kwa hiyo wakina mama ambaye anahitaji kwenda uwanjani, tuonane hapa hapa achukue tiketi yake, au kwa wale ambao wako mbali, basi wakifika pale dukani umwambie tu bana Lampard, yeye mimi ni mama mnyama, nipe tiketi yangu nikamnyoe Vipers. Asanteni.
Aha. Jamani, tunaendelea na karatiba ketu.